Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua ya moja, kuweka msingi. Kabla ya kuanza, hakikisha unakuwa na vifaa vyote unavyohitaji: betri mpya, screwdriver na glavu za kinga. Pia ni muhimu kuwa na eneo safi na salama la kufanya kazi. Hatua ya mbili, kagua betri ya zamani. Kabla ya kubadilisha, angalia hali ya betri ya zamani. Ikiwa kuna uvujaji wa asidi au alama za kuharibika, ni muhimu kuchukua tahadhari. Usijaribu kuifanya kazi kama betri imeharibika. Hatua ya tatu, fungua kifuniko. Tumia screwdriver kufungua kifuniko cha betri cha Konga Ethanol Max. Hakikisha unafuata mwongozo wa mtengenezaji ili usiharibu sehemu nyingine za kifaa. Hatua ya nne, ondoa betri ya zamani. Baada ya kufungua kifuniko, kwa uangalifu ondoa betri ya zamani. Fuata hatua za usalama na usiguse sehemu zozote za ndani zisizo za betri. Hatua ya tano, sanitize eneo. Kabla ya kuweka betri mpya, safisha eneo lililo ndani ya kifaa. Hii itasaidia kuondoa vumbi na uchafu ambao unaweza kuathiri utendaji wa betri mpya. Hatua ya sita, huweka betri mpya. Chukua betri mpya na uweke kwa uangalifu mahali ambapo betri ya zamani ilikuwapo. Hakikisha terminals za betri zinaungana sawa na vile zilivyokuwa awali. Hatua ya saba, fungua kifuniko. Baada ya kuweka betri mpya, fungua kifuniko tena na uweke screws kwa usahihi. Hakikisha kila kitu kimefungwa vizuri ili kuzuia kuingia kwa vumbi au unyevu. Hatua ya nane, jaribu kifaa. Baada ya kukamilisha mchakato, fungua kifaa na uone kama inafanya kazi ipasavyo. Hakikisha betri mpya inachaji na kutoa nguvu kama inavyotakiwa. Hatua ya tisa, uchunguzi wa bure. Kumbuka, unaweza kupata huduma ya uchunguzi wa bure kwa vifaa vyako vya Konga. Hii itakusaidia kubaini kama kuna matatizo mengine ambayo yanahitaji kushughulikiwa kabla ya kufanya ukarabati wa kina. Hatua ya 10, huduma ya kuchukua nyumbani. Ikiwa unahitaji msaada zaidi, huduma ya kuchukua nyumbani inapatikana. Hii inamaanisha kuwa unaweza kuagiza huduma za kitaalamu ili wafanye kazi nyumbani kwako kwa urahisi. Hatua ya 11, bei kabla ya ukarabati. Kabla ya kuanzisha ukarabati wowote, hakikisha unapata bei ya huduma na sehemu zinazohitajika. Hii itakusaidia kupanga bajeti yako ipasavyo na kuepuka gharama zisizotarajiwa. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.